Charlottesville, Virginia.
I came from Charlottesville, Virginia.
Nimekuja pamoja na mchungaji Acheri Kambura.
I came with my fellow pastor.
Na nimekuja na kwaya tayari nimeshaziona.
I also came with the choir.
Amen.
Amen.
Awali ya yote, kabla ya mambo yote,
Before anything,
nilihitaji kusema shukrani sana kwa uongozi wa kanisa la Free Methodist.
I would like to give thanks to the pastors.
Asante sana kwa kanda hii.
Thank you. I thank the leaders.
Asanteni kwa ushirikiano.
Thank you for allowing us to gather here.
Haleluya!
Amen.
Tukiwaalika wanakuja, wakitualika na sisi tunakuja.
When they invite us, we come. And when
Mimi nasikia furaha sana juu ya hili.
I am very happy.
Amen.
Amen.
Leo
Today,
tuko kwenye mkutano wa sikukuu
we are celebrating. We are at a conference.
mahali pote,
Everywhere,
kwenye ma Facebook, kwenye masimu, watu wanatumiana message.
on Facebook, on our phones. People are sending each other messages.
Nadhani kila mtu anaweza akakumbuka ile message inasema nini.
I'm sure everyone knows what the message says.
Happy Easter.
Happy Easter.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Pasaka njema.
Pasaka njema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nami nasema Pasaka njema kwa wote.
I am also saying Happy Easter to everyone.
Pasaka njema kwa wamama.
Happy Easter to the mothers.
Hapo nahitaji kusikia na sauti zao kama kweli wanasikia tumewataja.
I want to hear their voices.
Pasaka njema kwa wababa.
Happy Easter to the fathers.
Amen, amen. Pasaka njema kwa vijana.
Happy Easter to the youth. Amen.
Pasaka njema kwa waimbaji wote.
Happy Easter to all the singers. Amen.
Haleluya. Tuna mahali ambapo tunaingilia kwa neno la kuingilia ni Mathayo.
We're going to start by reading in Matthew.
Mathayo 26 na mstari wake 67.
Matthew 26,
Sunset.
verse 67.
6 na 7.
67.
Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi, wakisema, Ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga. Amina.
Amen.
Can you read in English?
Yes. It says, then they spit in his face and struck him with their fists. Others slapped him. Amen.
Huyu aliyetukanwa ni nani?
Who is this person that was being cursed? It's Jesus.
Yesu alifanya nini?
What did he do?
Bila kosa.
He did nothing wrong.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kwa wakati huu, kwa sababu tuna kwenye sikukuu ya Pasaka,
Because we're celebrating Easter,
tutaweza kuzungumza maneno kama matatu hivi.
we're going to talk about three things.
Tuone Pasaka katika Agano la Kale
We're going to read about Easter in the Old Testament.
na tuone Pasaka ambayo Yesu alisherehekea,
And we'll see the Easter that Jesus was in or involved in.
na sisi hapa tulipo tuone Pasaka tunayosherehekea hapa.
And we're also going to talk about our Easter today.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda wewe tukimaliza kuzungumza utakuwa unajua unasherehekea Pasaka ya aina gani.
Maybe after we're done talking, you'll know what kind of Easter you're celebrating.
Sababu kuna wakati ambapo tunaona Pasaka inawekwa sungura na mayai.
Because sometimes you see people put a bunny and eggs.
Sijui kama na wewe unaweka sungura na mayai mbele ya mlango.
I don't know if you also do Easter as in bunnies and eggs.
Na inakwambia nini?
And what does it tell you?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nifuate kwa Google, nikiuliza Google hii ilitoka wapi?
I searched it up on Google. Where did this come from?
Nikaona kwanza haikutoka hapa, ilitoka Ujerumani.
It came from German.
Sitaingia kwenye historia, lakini napenda nikwambie hivi.
I won't really go into the history, but I want to say to you,
Tuko hapa kwa kusherehekea Pasaka ya Yesu Kristo.
we're here to celebrate the Easter of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka hiyo ya mayai na nini utaona Google atakwambia.
If you want eggs and bunnies, I don't know what you're going to do.
Amen.
Amen.
Katika Kutoka 12 mstari wa 14,
In Exodus 12:14,
Wenzetu walikuwa katika utumwa wa dhambi Misri,
Our brothers and sisters were enslaved to sin in Egypt,
ni watoto wa Israeli,
though the children of Israelites.
na siku yao ya kutoka huko
And when they were coming from there,
ndipo Mungu aliwaambia kwamba
was when God said to them
wachinje mwana kondoo
to kill a lamb
na waweke damu juu ya mimo ya milango,
and to take its blood and put it on top of their doors.
kwa sababu hilo lilikuwa ndilo pigo la mwisho la kuruhusu Farao aweze kuwaachilia waende wamtumikie Bwana.
Because that was the last punishment that God had punished Pharaoh so they can go work for God.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Shetani anaweza kuhangaisha, lakini ana siku yake atakuachilia, ana siku yake atapata pigo la mwisho.
The devil might make you struggle, but he has his day. He has his day when God is going to punish him.
Pepo wanaweza kusumbua, lakini wana siku yao ambao watapata pigo la mwisho na wataachilia.
People may make you, give you trouble, but they have their last punishment.
Haleluya. Basi Mungu akamwambia hii ndiyo Pasaka watakayoiandaa,
And then God said, this is the Easter that you're going to prepare.
na ile damu ambayo itakuwa juu ya mimo
And the blood that you're going to put on top of the doors
itafanya ule malaika anayekuja kuangamiza
is going to make the angel who's coming to kill,
asiangamize palipo ile damu, damu ya mwana kondoo.
not to kill wherever there's the blood, the blood of a lamb.
Akawapa na instruction, maelekezo jinsi watakavyokula ule mwana kondoo, na watamula na mboga gani, mboga uchungu, wakiwa wamesimama kuondoka.
He also gave them maagizo, maelekezo, how they're going to eat the lamb, how they're going to cook it. They said they're going to eat it while standing up.
Kuondoka kuelekea wapi?
Leaving, going where?
Walikuwa wanaelekea wapi?
Where were they going?
Kanaani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio Pasaka yao wakati wanakula na wanaelekea Kanaani.
This was their Easter. When they were eating and they were going to the promised land.
Haikuwa njia nyepesi, lakini ilikuwa wametoka utumwani.
It was not easy. But they were coming from slavery.
Na Farao amepata kipigo
And Pharaoh had his last punishment.
kwa sababu wazaliwa wa kwanza wa Misri wote waliangamia,
Because all the firstborns of Egypt died.
na jeshi la Farao lililowafuatia lilizama katika bahari.
And his whole entire army was destroyed.
Hapo sikawie sana.
Without taking too long.
Sasa Mungu akawaambia wakati watakapofika Kanaani watakumbuka kuwa wanasherehekea hiyo siku ya Pasaka, wakikumbuka ya kwamba huu ndio wakati siku ile walipata ukombozi, siku ambayo walitoka utumwani, siku ambayo walisikia kuwa huru.
And then God said to them, when you get to the promised land, to remember and celebrate Easter. In remembering that this was the day they were saved. This is the day they came from slavery. This is the day they were set free.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walikuwa wanafanya hivyo, ikifika siku ya Pasaka wanachinja kondoo na wanakula Pasaka.
They did this. When it was Easter, they would kill a lamb and eat Easter.
Na Yesu mnajua kwamba ameishi kwa Wayahudi na akawa amekuwa na muda wa sikukuu ya Pasaka pia.
And we know that Jesus also, he lived with Jews, and he also had a day of Easter.
Mnajua aliwatuma wanafunzi akawaambia, ni wapi mniandalie kukula Pasaka?
You know, he sent his disciples. He asked them, where should you prepare me to eat Easter?
Na waliwaambia mtaenda kwa mtu ambaye ana mtungi, nyumba ataingia muandae humo.
And they said, go to this person. And they go there and you prepare my feast there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema kwamba ujumbe wangu hauko mrefu sana.
I say that my message is not that long.
Nataka kufika sasa kwa Pasaka ambayo Yesu mwenyewe alisherehekea.
Now I want to talk about the Easter that Jesus celebrated.
Amen.
Amen.
Kumbe Yesu ndiye atagomboa ule mwana kondoo.
The whole time, Jesus was the one who's going to replace the lamb.
Na Yohana alianza kutoa hizi habari.
And John said these things.
Yohana 1:29.
First John 1:29.
Akaanza kusema alipomuona Yesu anakuja, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
He said he saw Jesus coming. Look at the lamb, the Son who's going to take all the sins of the world.
Haleluya! Mungu anapokuambia maneno akupatie yote details.
Amen. When God tells you things, he doesn't give you every information.
Hakumwambia Yohana huyu mwana kondoo atazichukuaje hizi dhambi za dunia nzima, lakini alisema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
He did not tell John this lamb, he's going to carry the world's sins. But he said, look at the Lamb of God who is going to carry the sins of the world.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yohana hakusema kama atakufa, kama atawekwa msalabani.
John did not say that he was going to die and be crucified.
Aliwaambia tu kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu.
He only said, look at the Lamb who is going to carry the sins of the world.
Na Isaya alikuwa ameshasema ya kwamba alichukuliwa kama kondoo aendaye machinjoni, wala hakufungua kinywa chake.
Isaiah had already prophesied this. He said he was taken like a lamb going to the slaughter without screaming.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii siku ya Pasaka
Today you celebrate Easter.
kuna jambo Yesu aliwaambia wanafunzi.
Jesus said something to the disciples,
Hiyo mtaiambiwa kesho wakati wa meza ya Bwana.
and they will tell you this tomorrow.
Alikaa nao, baadaye alichukua mkate.
He sat with them. He took a bread.
Kesho mtaambiwa hayo, na sisi tutayasema kule tutakuwa kesho.
They will tell this to you tomorrow. We're saying it today, but we'll also say it tomorrow.
Akawaambia, fanyeni hivi kwa
He said, do this to remember me.
Ilikuwa ndio Pasaka yake ya mwisho na wanafunzi.
That was his last Easter with the disciples.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati niko nafikiria hili somo,
When I think about this teaching, I hear a voice.
nikasikia sauti. Wale waliomsulubisha Yesu, wale walioandaa shauri la kumuua Yesu,
Those who crucified Jesus, those who prepared to kill him, they were confused
walikuwa katika confusion kwa sababu walikuwa wakuu wa makuhani, kwa sababu nao walikuwa watu wa dini,
because they were leaders of the religion, because they were religious people.
lakini hawakuelewana na Yesu anayoyafanya
But they did not get along or understand what Jesus was doing.
na kesi walizomzushia yeye.
And everything they were accusing him of.
Mnaona hapo tulisoma walivyoanza kumtukana.
You know, we also read that they were cursing him.
Aliiba cha nani?
What did he steal? Who did he do wrong?
Alikosea nani? Alifanya nini?
What did he do wrong?
Maelfu ya watu aliwaponya, aliwalisha, mapepo aliyafukuza, lakini zilitungwa kesi.
Thousands and thousands of people he healed. He fed them. He cast out demons. But they accused him.
Kulikuwa kesi za kidini.
There were accusations of religion.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Hii kesi ya dini iliyonguruma,
This religious accusation is very sad.
sijue kama mnakumbuka walivyo muaccuse, kama walivyomshitaki.
I don't know if we remember how they accused him or what accused him of.
Kwanza walisema amesema atabomoa kanisa na atalijenga kwa siku 3.
They said, he said he was going to destroy the church and he's going to rebuild it in 3 days.
Watu wa dini wanasema wewe ni nani hata ubomoe kanisa lilijengwa kwa miaka 40, alafu wewe ukaibomoa kwa siku ukalijenga kwa siku 3?
Religious people said, who are you to destroy the church? It was built for many years. Then who do you think you are to build it in 3 days?
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ukitaka hilo andiko liko katika Yohana sura 2 mstari wa 19.
And you're going to find this in John chapter 2:19.
Aliwaambia, amini amini nawaambia, vunjeni hili hekalu, kwa siku 3 nitalijenga.
He told them, believe, truly I tell you, I'll build this church in 3 days.
Watu wa dini wakakasirika sana, wakasema ili kanisa limejengwa kwa miaka 40,
Religious people got angry. They said, this church was built for many years.
wewe unakuja kulibomoa.
Who do you think you are to come and destroy it?
Unajua maneno ya Mungu kama hauyaelewi, kama yanakuconfuse, unachukua hatua ambayo sio.
You know, if you don't understand the words of God, if they confuse you, you take the wrong decisions.
Ndiyo maana kila wakati mtu wa Mungu unahitaji kuwa kwa magoti kuomba Roho Mtakatifu akuongoze katika dunia hii iliyo.
That is why every time a man of God or a person of God, you need to be on your knees to ask the Holy Spirit to lead you in this world.
Dunia imekuwa confused kwa sasa.
The world is confusing now.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Lakini maandiko tena yanasema pale, Yesu hakukuwa anasema lile jengo, alikuwa anasema mwili wake.
But the word also says, Jesus was not talking about the church. He was talking about his body.
Yesu tusaidie kuelewa.
Amen.
Yesu atusaidie kuelewa.
May God help us understand.
Mara ngapi Yesu amesema na wewe usielewe?
How many times did Jesus speak to you but you don't understand?
Mara ngapi umeona maono usiyaelewe?
How many times did you have visions but you did not understand them?
Ukaenda kinyume cha yale Yesu amesema.
You went against what Jesus said.
Tunahitaji kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu.
We need to be humble.
Yeye anasema mwili wake ambao utapigwa, ambao utawekwa kaburini, ni siku 3 utafufuliwa.
He was talking about his body that was going to be beaten, that was going to be buried. And after 3 days was going to resurrect.
Wakaiandika kama ni kesi ya mashtaka.
They wrote it as an accusation.
Tuliwaambia huyu sio mtu wa Mungu, ameshasema atabomoa kanisa.
We told you this is not a man of God. He's talking about destroying.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mashtaka mengine yakaja kwamba amejiita mfalme.
They also accused him of that he called himself a king.
Tunajua mfalme mmoja ni Kaisari.
You know there was one king.
Wakamwendea hata Pilato, wanasema Pilato governor, huyu mwingine amejiita mfalme.
They also went to Pilate. They're saying this man is calling himself a king.
Na mnajua hapo Kaisari ilikuwa ni mfalme wa Rumi ambaye alitawala nchi nyingi mpaka huko Israeli.
And there was already a king, the king of Rome, who was already leading many countries.
Alafu wanasema amejiita kuwa mfalme.
But he was saying Jesus is calling himself a king.
Na wakati Yesu anapelekwa mbele za Pilato,
When Jesus was taken before Pilate,
alikuwa akiulizwa, je, ulisema wewe ni mfalme?
he was being asked, you said you were a king.
Kuna mambo mengine Yesu hakukuwa anajibu, anasema ni wewe wasema.
Some things Jesus did not answer to. He said, you're the one who said so.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi kushindwa kujibu au kujibu makosa kunaweza kukosesha mtu wa Mungu.
Many times, not being able to answer or answering in the wrong way can make you go in the wrong direction.
Mtu wa Mungu anahitaji kuwa mpole kama Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Mungu.
A man of God needs to be humble like Jesus, who is the Lamb of God.
Haleluya.
Amen.
Kusema sema sana kwingi kunaweza kufanya ukakosea mapenzi ya Mungu.
Don't talk too much, or talking too much can make you go against the will of God.
Mara ngapi walimwambia haya, Pilato anamwambia haya yote wamekushitaki na wewe unasema nini?
How many? Pilate said, there are people accusing you of all these things.
Biblia inasema Yesu hakusema kitu.
Jesus did not answer. When Pilate said, Jesus said, you said so.
Haleluya.
Amen.
Let us learn how to answer.
Wakati ambapo ili tu wamtafute waone atasema nini.
Spitting on him. Just so they can find or see something and see what he was going to say.
Lakini Yesu hakusema kitu.
But Jesus did not say anything.
Haleluya.
Amen.
Kujitetea kwetu mara nyingi kunaweza kutukosesha.
Trying to defend ourselves can make us not get a lot of things.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Tena wakati alisema kabla Ibrahimu hajakuwepo,
And when he said, before Abraham was there, he was there.
yeye alikuwepo. Ikawa ni kesi nyingine.
That was a whole other case.
Tunajua tuna baba wa imani ni Ibrahimu.
We know that we have the father of faith, which is Abraham.
Imekuwaje wewe ukawa kabla ya Ibrahimu?
Who do you think you are saying you were here before Abraham?
Tena ilikuwa confusion kwao.
That brought confusion to them.
Wakati hauelewi maandiko pale Getsemani.
When you don't understand, when he went to pray on the mountain, Gethsemane,
Getsemani. Ya, ni kweli. Kwa sasa inaitwa ni Getsemani pale.
now it's cold.
Pale alikuwa anaenda kuomba.
He was going to pray.
Walikuwa wameuliza ni nani atajua kwenye yupo. Yuda akawa amesema kwamba yeye anajua.
They were asking, who knows where Jesus is?
Haingewezekana wao wamjua hata Yesu.
It was impossible for them to know Jesus or recognize him.
Kwa sababu yeye aliwaambia yule atakayembusu atakuwa ndiyo yeye.
Because he said, whoever kisses him, whoever I kiss is the one.
Na nilipokuwa naangalia kitabu cha Yohana, ni wewe Yesu?
And when they asked him, are you Jesus?
Alisema ni mimi.
He said, yes, it's me.
Walianguka kwanza.
They fell first.
Kwa sababu Yesu alikuwa na uwezo mkubwa.
Because Jesus had power.
Walimkamata Yesu na walipompeleka
They took Jesus. And when they took Jesus to Pilate because they could not say, let this person be killed.
ndipo wakampeleka sasa kwa Pilato.
Then they took him to Pilate.
Pale kwa Pilato, Pilato aliingia katika nyumba litatanisha, na wao wanapiga kelele wanasema asulubiwe.
When they took him to Pilate, I do not see anything he did wrong. But they kept on screaming, crucify.
Na basi Pilato akasema chukueni mtendee muonavyo.
And then Pilate said, take him and stone him.
Sasa hapo ndipo walipata access ya kumtukana, kumtemea mate, kumdharau, maskari kuchukua nguo zake.
That was when they had the access to curse him and spit on him, disrespect him. They cut his clothing.
Mungu atusaidie sana bila kosa yoyote.
May God help us. Without, he didn't do anything wrong.
Mpaka vile anapelekwa msalabani.
And then he was put on the cross.
Wakati tunazungumza kuhusu Pasaka hii, hatuwezi sahau kusema juu ya msalaba.
When we're talking about this Easter, we cannot forget to talk about the cross.
Pale kwenye msalaba ndipo palipatikana ushindi.
On the cross. That was where we found our victory.
Haleluya!
Amen.
Pale alipasua barua za deni, alipasua barua za deni.
He ripped out the debt.
Laana zote zilikuwa zimeandikiwa ulimwengu. Hapo ndipo alizichana.
Every curse that was written for the world, that was where he ripped everything.
Jina la Bwana libarikiwe. Na alipokata roho, giza likaingia duniani.
Amen. And when he died, Jesus,
Giza likaingia duniani.
darkness came into the world.
Akashuka sasa kuzimu ili kwenda kufungua wale ambao watakatifu walikuwa wakikaa huko, walikuwa wakifa watakatifu wanabaki huko.
He went into the ground to go and set free those who were enslaved.
Ili tuelewe kazi kubwa aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo.
For us to understand the work that Jesus did,
Alipindua, aligeuza na akainuka na mili ya watakatifu.
he switched. And he came back with the bodies of the righteous people.
Wakawaona wale wakina Ibrahimu, wale watakatifu wote walikuwa kule.
People like Abraham and those holy people.
Baadaye wakaenda kwenye mji mtakatifu ambao ni paradiso.
And they were taken back to paradise.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale msalabani kulifanyika kitu kingine.
Something else happened on the cross.
Kulikuwa wanyang'anyi wawili.
There were two thieves.
Mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto.
One of them on the left and the other one was on the right.
Mmoja akaanza kumwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitoe hapa na utusaidie na sisi.
One of them said to Jesus, if you're truly the Son of God, help yourself and help us.
Na mwingine akasema,
And the other one said,
unasema kama mpumbavu.
you're speaking like a fool.
Sisi tumepata adhabu ya yale tuliyotenda.
We've been punished for the things we did wrong.
Tunakufa kwa kile tunachokijua.
We're dying because we did something wrong.
Huyu hajafanya ubaya wowote.
This man did not do anything wrong.
Oh, haleluya.
Amen.
Na walikuwa wote hawana nguo, labda ni kanguo tu kadogo.
They were all naked. They did not have strength.
Baada ya kuwa amesema hivyo,
After they had said that,
akamgeukia Yesu hivi.
he looked back at Jesus and said, he said, Lord,
Akamwambia, Bwana, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
remember me when you get back in your kingdom.
Unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Remember me. Remember me in your kingdom.
Huyu mnyang'anyi hakukuwa confused.
This thief was not confused.
He knew what he was doing.
Alijua ni nini alipokuwa amefanya.
Hallelujah.
Amen.
Alijua anaongea na nani.
He knew who he was talking to.
Mara ngapi umeongea na Yesu kama unaongea tu na mtu hivi hivi?
How many times did you talk to Jesus like you're talking to anybody?
Kwa nini wale makuhani walioona Yesu akiponya, waliona Yesu akibariki mikate, wasijue kwamba ni mwana wa Mungu?
The priests were seeing all these things that Jesus was doing. Why they did not recognize that was the Son of God?
Wasijue kwamba ni mfalme?
Lakini mwizi, mnyang'anyi, anajua mtu hana nguo na anajua huyu ana ufalme.
But the thief, he knew that this was a king.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu hana nguo lakini anajua bado huyu ni mfalme.
The person was naked, but he knew that this was a king.
Katika ulimwengu wa roho alikuwa mfalme.
In a spiritual realm, he was a king.
Hakuangalia kwamba anateswa kwenye msalaba.
He did not look at how much he was suffering on the cross.
Alijua kwamba huyu hajafanya lolote, lakini ana ufalme.
He knew that this person did not do anything wrong, but he was a king.
Ukijua kwamba Yesu ana ufalme,
If you know that Jesus has a kingdom, you'll become victorious.
utakuwa umeshinda. Haleluya!
Amen.
Hata ukiteswa katika ulimwengu huu, ukijua Yesu ni mfalme, bado utakuwa mshindaji.
Even if you're suffering in this world, if you know that Jesus is a king, you've already won.
Ukijua ya kwamba umeshambuliwa na mapepo na hali yoyote ile, kumbusha shetani kwamba kuna msalaba ambapo Yesu alishinda.
Even though you're being surrounded with demons, in any way, remind the devil that there's peace. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Habari ya msalaba usisahau, sababu pale ndipo palivunjika laana, pale ndipo Yesu alileta ushindi, pale ndipo Yesu alibadilisha maisha yetu.
Praise God. Do not forget the cross, because that was where the curses were broken. That is where Jesus changed our lives.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Yule mnyang'anyi anajua kama Yesu ana ufalme wakati anaonekana kwa hali ya kudharaulika.
The thief knew that had a kingdom, though he was being disrespected.
Tasema kaneno kadogo ka Kifaransa.
I'm going to say a little word in French.
C'est dans le malheur qu'on connaît son vrai ami. Katika shida ndipo unatambua rafiki wako mzuri.
In struggles is when you know your true friends.
Haleluya. Rafiki ambaye atakukumbuka wakati unadharaulika, wakati unaonewa, wakati uko na magumu, wakati unafukuzwa kazi, wakati ambapo hauna na mbele na nyuma.
You know your true friends when you're being disrespected. You know your true friends when you're facing hard times.
Ukiona mtu anashikamana na wewe, huyo ni rafiki wa kweli, huyo ni rafiki wa kweli.
When you see a person stand beside you, that is your true friend.
Yesu ni rafiki wa kweli.
Amen. Jesus is your true friend.
Hata kuacha katika shida, hata kuacha katika mateso, hata kuacha katika magonjwa, hata kuacha uhangaike.
He will never forsake you when you're struggling. He will never forsake you. He will never forsake you in sickness.
Chochote unahitaji, yupo rafiki wa kweli.
He'll be with you. Amen. Jesus is the true friend.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mnyang'anyi alijua huyo ana ufalme, na Yesu akamwona huyo anayenitambua na niko hivi.
The thief knew that Jesus had a kingdom.
Leo tutakuwa na wewe paradiso.
Amen.
Leo nitakuwa nawe paradiso.
Amen. Today I'm going to be with you in paradise.
Leo paradiso pamoja.
Today we're going to be together in paradise.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unasahau wakati mwingine unajisahau unapokutana na shida za dunia hii, unapokutana sijui na raha ya dunia hii, ukasahau kama kuna msalaba wa Yesu.
Sometimes you forget yourself. When you're facing hard times, when you're facing good days in this world, you forget that there's a cross.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Nasema ya kwamba tuone sasa Pasaka kwetu ina maana gani.
Now we're going to look at our today's Easter.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians
sura ya 5 mstari wa 7.
verse 5, chapter 7. Chapter 5, verse 7.
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mupate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Amen.
Amen.
Paulo aliona Wakorintho wanajisahau,
Paul looked at the Corinthians that they were forgetting themselves.
akawaambia jisafisheni, muondoe chachu ya zamani,
He said to them, cleanse yourselves. Get rid of all the bitterness, the old bitterness,
ile chachu ya zamani, mpate kuwa donge mpya.
so you can be renewed.
Kwa sababu gani?
Why?
Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa.
Because Jesus or Easter has already been sacrificed.
Amen.
Amen.
Hii ndio maana tuko hapa leo.
This is why we're here today.
Tujisafishe, tuondoe ile chachu ya kale.
To cleanse ourselves. To get rid of all the old bitterness that every person that has been saved knows how they used to be.
Kila mtu aliyeokoka anajua alivyokuwa na anajua Yesu alifanya nini na alivyo kwa sasa.
And they know what Jesus has done and how they are now.
Na kama haujui ulivyokuwa na hapa katikati kilichofanyika,
And if you do not know how you are, and you don't know what happened in the middle,
kila wakati utakuwa katika confusion.
you're going to be in confusion always.
Lazima ujue ulikuwa utumwani na Yesu akakuokoa na Yesu akaniokoa, na sasa tuko njiani tunaenda wapi?
It is a must that you know that you were enslaved and Jesus set you free. And Jesus set me free. And now walking, walk to heaven.
Mbinguni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hii ndiyo Pasaka tunahitaji, sio sungura kwenye mlango, ni kukumbuka Yesu amekufanyia nini.
This is the Easter that we need. Not Easter, not a bunny on our door. That will remind you what Jesus did for you.
Amen.
Amen.
Hapo tutazungumza juu ya kichwa kidogo cha neno kwamba msako wa ushindi. Msako wa ushindi.
We're going to talk about victory.
Na huo msako nataka kusema Kifaransa wanasema couvre-feu.
Inspections of victory.
Wakati nchi imekamatwa
When a country has been captured or a nation, there is victory.
kunakuwa ushindi. Lakini hakukosekana maaskari ambao wanajificha ficha majumba.
But there's soldiers hiding themselves.
Amen.
Amen.
Lazima wafanye sasa couvre-feu, waangalie kama hakuna kaaskari kanajificha.
It is a must that we recover to see if there isn't any soldiers hiding themselves.
Sisi msako wetu kwa Kristo
Our discovery or uncovering in Christ is that Jesus set us free or saved us.
ni kweli Yesu ametuokoa. Lakini je, hakuna kitu kangali kanajificha ficha katika maneno yako?
But is there something that's hidden in you?
Hakuna matusi bado yanajificha?
Isn't there bad words that are hidden in you?
Hakuna ka uongo uongo kanajificha?
Isn't there bitterness that's hidden in you?
Hakuna hasira hasira inajificha?
Isn't there anger issues hidden in you?
Haleluya!
Amen.
Leo tufanye msako wa ushindi kwa sababu Yesu ameshashinda.
Let us recover because Jesus has already won.
Tutafute ni nini, ni nini, ni nini ambayo bado inajificha.
Let us search and find out what's hidden, hiding inside.
Hapa ndipo Paulo akaandikia Wakorinto kwamba tuondoe kale kachachu ka kale.
That is why Paul wrote to the Corinthians. He said, let us get rid of all bitterness.
Kila mtu ana kachachu kaliyopitia kwake.
We all have that old bitterness.
Na kila mara hapo kachachu ndio kanakuwa kanatafuta kuangalia.
And every time the bitterness wants to come back, if you used to lie, it tries to find a way to make you lie again.
Kama ulikuwa muongo, kanakuwa kanatafuta kukutuma kila wakati useme uongo ndani ya nyumba, uongo ndani ya kazi, uongo popote, unasema hata shuleni.
To lie at work, to lie at school.
Sababu kale kanapenda urudie tena pale pale.
It wants to come back.
Pepo mchafu amtokapo mtu huenda sehemu isiyo na maji.
When a demon comes out of a person, it goes to a place that has water.
Baadaye akasema nitakuwa narudi kuangalia kama ile nafasi yake anaweza kaingia tena.
Just for it to come back to find out if its place was already is occupied.
Paulo anapotuambia tuondoe chachu ya kale,
When Paul tells us to get rid of all the old bitterness,
ni kwa sababu kuangalia sasa tunaposherehekea Pasaka wetu, hakuna kachachu kanakuwa kanajaribu kuturudia.
it's because to see that when we're celebrating our Easter, there isn't any bitterness inside that's trying to come out.
Kama ulikuwa mlevi,
If you were a drunkard,
mara nyingi chachu yako itakuwa ni watu wanatafuta kukurudisha, bwana, huwezi ukapita hapa.
many, many times your soldier are going to be people who will want to bring you back into drinking.
Kama ulikuwa mlevi, ni walevi watakuwa wanatafuta tena kukupima.
They're going to try you.
Kama ulikuwa msharati mzinzi,
If you used to be a prostitute,
utakuwa unaona watu ndio watu wanakutafuta tafuta kwa njia hizo hizo, kwa sababu ile chachu ya kale inakuwa inatafuta one kama inapakurudi.
people will come looking for you in many different ways. Because that old bitterness will try and find a way to come out.
Lakini Yesu alimaliza yote msalabani.
But Jesus finished everything on the cross.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
He finished everything. Amen.
Maliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Fanya msako katika maisha yako sasa,
Search or look into your life.
sababu kila mtu hapa anasema ameokoka, lakini hakukose tu askari tunajificha.
Because we all claim that we're saved. But there's soldiers who are hiding.
Pamoja na kuwa Yesu ameshashinda, lakini kuna kuwa tule ambapo tunajificha.
Even though Jesus won, there's soldiers hiding.
Unasema happy Easter, lakini ambaye anaishi na wewe kuna mara angalia anaona tu askari askari hivi, au wewe mwenyewe unajua tu askari askari ngali, na Yesu ameshashinda, mwana wa Mungu ameshashinda, na wale washindaji ndio watakaoingia katika Yerusalemu mpya.
You're saying Happy Easter. But a person who lives with you, sometimes they see soldiers who are still hidden in you. That you yourself know that those soldiers exist. And Jesus already won. The Son of God has already won. And only victorious people will enter into the new Israel.
Haleluya! Hamutaingia chochote kilicho kinyonge, mtaingia ni watakatifu.
Nothing dirty will enter. Only righteous people will enter.
Hawataingia majini, wataingia watu waliojitakasa, watu walioondoa chachu ya kale, watu wanatembea sawa sana mapenzi ya Mungu, watu ambao wanamuogopa Mungu, watu ambao wanajitakasa.
Only people who have already cleansed themselves will enter. People who walk by the will of God. People who fear God. People who cleanse themselves.
Njoo takase maisha yako.
Amen.
Karibu tuondoe chachu ya kale.
Welcome so we can get rid of all the old bitterness.
Tutataka kuomba Mungu.
We're about to pray to God.
Tuondoe chachu ya kale.
Let us get rid of all the old bitterness.
Tuondoe chachu ya kale. Pasaka wetu ameshachinjwa ambaye ni Kristo, lakini akose tuchachu twa kale ambapo tunaonekana katika watu, ambapo wewe mwenyewe ukikamata kale ka askari unakaleta kwa Yesu, kanakimbia, lakini unapokaficha kanaendelea kukaa ndani yako, maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Our lamb has already been crucified. It has already been sacrificed. Let us get rid of the bitterness that people see in you. That you yourself know. If you bring this soldier to Jesus Christ, Jesus will kill it. Amen. Your body is the temple of God.
Kuna kitu Yesu anapenda afanye siku ya leo.
There is something that Jesus wants to do today.
Karibu tuombe Mungu ikiwa unaweza kuhitaji msaada wa maombi.
Welcome so we can pray to God.
Hii ndiyo Pasaka yetu. Tunapofanya msako wa ushindi, unajiangalia, je, bado mimi mchoyo, mimi mkali, mimi ni nini?
This is our today's Easter. Find out if you're still stingy, if you still have anger issues.
Na Mungu atakusaidia kabisa. Mungu atakusaidia. Mungu atafungua watu siku ya leo.
God will help you. God will open your eyes.
Nasikia kuna watu watawekwa huru sasa hivi.
You'll be set free today.
Wakati mwingine unajikuta Mambo mengine hujui yataendaje, lakini unapokuja mbele za Bwana kuna yale milima anaenda kuondoa mbele yako, kuna majibu anaenda kukupatia kwa sasa.
Sometimes you don't know how things will go, but when you come in front of God, there are mountains that God will remove in front of you.
Hata magonjwa yote alibeba udhaifu wetu pale msalabani.
There are things that God will give you today. All the sickness Jesus carried on the cross.
Alitukanwa, alivumilia kwa sababu alijua, he knew what he was doing.
He endured everything because he knew.
Wiki mbili zilizopita nikasikia sentence moja inakuja,
2 weeks ago, I heard something.
Jésus ne s'était pas amusé sur la croix. Yesu hakupenda msalabani ili ajifurahishe.
Jesus did not go on the cross to make himself happy.
Alienda pale afanye kazi nyeti, kazi ambayo itaokoa ulimwengu mzima, kazi ambayo itatufanya tuingie katika Yerusalemu mpya.
He went on the cross so he can do a job. Something that will set all of us free and allow us to enter into the kingdom.
Nasikia tuombee watu ambao wanahitaji, watu ambao wameelewa huu ujumbe na watu ambao wamejitambua.
I feel like praying for people who understand this word or message.
Karibu tuombe Mungu, karibu tuombe Mungu, karibu tuombe Mungu bila kusita sita.
Welcome so we can pray to God. Welcome so we can pray.
Nasikia uwepo wa Bwana uko na shuka hapa.
The presence of God is coming. Welcome so we can pray.
Karibu hapa watumishi wa Mungu, tusimame. Hakuna kungoja, hakuna kungoja, hakuna kungoja.
Amen.
Walio wa Bwana wanajitambua, wanaelewa, wanaelewa aina gani ya Pasaka wanasherehekea.
Don't wait. Welcome so we can pray. Amen. Those who understand the meaning of Easter.
Na ikiwa bado kuna kitu, msako wa ushindi upite.
Amen.
Roho Mtakatifu tembea katika mkutano ili kila mmoja ajijue, watu watoke katika confusion, wamtafute Bwana.
Amen. It is a must that everyone who's walking here gets out of confusion.
Tusiposherehekea hapa, kila mmoja aondoke na kitu, kila mmoja aondoke na uwepo.
Amen. It is very important that we all leave this place with something.
Sogea, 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 sogea. Hii sio saa ya mchezo.
Welcome. This is not the time to play.
Alitukanwa, alitemewa mate, alidharauliwa ili akuokoe wewe na mimi.
He was cursed. He was spit on. He was disrespected so he can set you free.
Ni kweli tuko shambani mwa Bwana, lakini je, chachu ya kale haipo?
Amen. Amen.
Zipo tabia ambazo hazijatoka mpaka sasa hivi.
There is some characters that are still in you.
Unahitaji kumwambia Bwana, tunafurahi sana tukikuona mkutanoni, lakini tutafurahi sana ikiwa unashitaki ile chachu ya kale ipate kuondoka.
Amen. We're rejoicing when we see each other at the conference. But it's better they get rid of all the old bitterness out of you.
Mungu aonaye akutembelee, Mungu aonaye akuguse, na Roho wa Bwana akuonyeshe kile ambacho unahitaji kwa sasa.
Let God fix you. Amen. Let the Holy Spirit touch you.
Unahitaji kufunguliwa, unahitaji msaada, unahitaji kuwekwa huru, unahitaji nguvu, unahitaji uwezo, maana Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa.
Amen. He wants to set you free. You need help. You need strength. You need power. Because our Easter has already been sacrificed.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Pasaka wetu Rodoki ameshindwa, na tuko hapa ili kuadhimisha ule ushindi.
Amen. Our Easter has already been sacrificed.
Haleluya!
Amen.
Tutakusanyika kwake Mungu. Haleluya, wimbo mzuri sana. Haleluya, asante sana. Tafakari hata huo wimbo.
Kwetu mbinguni juu.
Uimbe ukitafakari, utasikia Roho akitembea katika mkutano. Endelea kuimba verse moja ingine huo wimbo. Oh, sante Yesu.
Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, huwatolea pendo na raha.
Ita wote wafike, atatuliza
Tumsikiaye njoo, heri, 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 tutakusanyika
tutakusanyika kwake.
Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Haleluya, haleluya. Kama unapenda siku iliyokusanyike, njoo uondoe chachu ya kale, njoo uondoe chachu ya kale, njoo uondoe chachu ya kale, njoo uondoe chachu ya kale.
Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka
Haleluya. Oh Yesu we, haleluya. Furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Haleluya. Amen, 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 amen.
Sasa wakati wa kuokoka uje upesi umkubali.
Bali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa.
Paza sauti yetu kuomba sasa.
Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Na wewe mahali ulipo anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, endelea kushukuru kwa ajili ya sikukuu hii ya leo. Endelea kutukuza Bwana kwa sababu umetuneemisha kuwepo hapa, na hivi Bwana tumeleta neno lako kama ulivyotupatia.
Baba Mungu uishie mahali pa kuinuka, tuko mahali hapa saa hii na dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha Bwana hao ambao wamesogea mbele zako, uwahurumie Baba, uwatakase, waoshe,
E
Takasa, samehe kila mmoja Bwana, samehe mawazo, samehe maneno, samehe hali yote ambayo adui amechochea maishani mwao.
Damu ya mwana wako Yesu Kristo. Ndiyo maana Baba ulikufa msalabani kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili ya kutufungua, kwa ajili ya kutuweka huru.
Baba, ninakusihi, samehe, samehe, samehe.
Baba, sikia kilio cha watoto wako wakiomboleza, watoto wako wakilia, watoto wako wakitubu.
Takasa kwa damu yako yenye thamani. Takasa mfalme wa falme, takasa Bwana wa mabwana.
Baba waone, Baba waponye, Baba wasamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yo Yesu we, osha na usafishe. Fungua Baba, weka huru Baba, kila aliyetembea kama mfungwa siku ya leo Baba, iwe siku ya ufungulivu.
Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu. Unatupenda, unatujali, haujashindwa na kitu.
Siku ya leo Bwana, iwe siku ya kuwekwa huru, iwe siku ya leo, iwe siku ya maono mapya katika jina la Yesu Kristo.
E Mungu mkombozi, e Mungu Jehova, njoo Baba, gusa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hali yoyote ile ambayo anakabiliana nayo mjakazi wako, hali yoyote anayokabiliana na mtumishi wako, hali yoyote ambayo mtoto huyo anakutana nayo, tangu sasa tunaharibu katika jina la Yesu.
Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Yesu. Haleluya.
Tunaita jina la Yesu liwe msaada, jina la Yesu liwaweke huru.
Tunakupenda Baba, tunaleta wale wamekuja kuungama, wasamehe dhambi na makosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pasaka hii iwe Pasaka nzuri, iwe Pasaka ya baraka, iwe baraka ya Pasaka ya mafanikio katika jina la Yesu.
Baba, waliosumbuliwa na pepo wabaya ambao Baba, saa hii ni wakati wa msako, tukiomba Mungu, tembea tembea kufanya msako ndani ya maisha ya kila mmoja mahali hapa kwa jina la Yesu.
Asante Baba, asante. Wanataka utukufu kwa maisha yao, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tembea, tembea, tembea Yesu Kristo, tangaza Roho Mtakatifu, nena na watu wako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Baba, fanya msako ndani ya wadada, ndani ya wakaka, ndani ya wababa na wamama kwa jina la Yesu. Misako ya pepo ya kiburi, misako ya pepo ya usharati, msako wa pepo ya majivuno, kila aina Baba ya pepo ambazo zilibaki ndani ya maisha yetu hata kama tumeokolewa.
Nguvu za Bwana na uwezo kutoka juu, shuka na utende kazi katika yote. Asante Baba, asante mfalme wa falme, asante Mwokozi wetu, asante Bwana.
Baba, fungua watoto wako katika jina la Yesu. Sante Yesu,
Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu.
sante Yesu,
Sikilizeni tena, sikilizeni. Ingekuwa heri kila mmoja angeshuka, ingekuwa heri kila mmoja angeshuka, maana ni mambo mengi, ni mambo mengi, ni mambo mengi mnapitia ndani wanangu. Naomba jitakaseni kwa sasa. Ingekuwa heri kila mtu ashuke kwenye magoti na kuomba rehema. Ingekuwa heri kila mmoja angeshuka kwenye magoti na kuomba rehema zangu, kwa maana ninaona mara za watu wengi zinajaa machafuko, zinajaa mambo mengi, chuki imewajaa, viburi imewajaa, fitina imewajaa, tamaa zimewajaa, mengi munadharau, ni yaliyotuwakosesha mbingu. Jihadharini wanangu, shukeni kwa magoti, shukeni kwa magoti. Wachungaji wote simameni, mkiombea kondoo hizi rehema, mkiombea kondoo hizi rehema, asema Bwana wa majeshi. Amina.
sante Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, sante Yesu. Hii ni chance ya pili. Kama unajisikia uanguke mbele za Bwana, shuka na kiongozi wa kanda aje kuomba. Kiongozi, njoo uombe. Shuka kabisa, mwambie Mungu anajua moyo wako. Haleluya, asante Yesu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulikufa msalabani kutafuta kile ambacho kimepotea. Ulitupatanisha wewe na Mungu ambao Shetani alikuwa ametufunga, hata na sasa anaendelea Mungu kufunga watu wengi ili wasikutambue na kukutumikia. Kwa siku ya leo kukumbuka kufa kwa Yesu mkombozi, tunawaweka wote mikononi mwako.
Na kanisa mwana Kristo, maana hakuna mwingine wa wote ulimwengu isipokuwa wewe uliyetoa uhai wako ukamwaga damu yako ili akomboe watu Nasi tunaona kanisa letu mikononi mwako, naleta kondoo hizi kwa ajili ya kuabudu twende
Mungu wasamehe, Mungu watakase, wote wanakuwa mbele zako Mungu, ambao wewe unachunguza mioyo na kuona kila moyo ulivyo, mawazo ya kila mwanadamu, ya mipango ya kila mwanadamu, jinsi mwanadamu alivyo,
Samehe Baba, samehe, samehe.
twende kutakasa, osha wana wako Bwana, osha wana wako Bwana Yesu.
wewe unatambua wazi. Na kwa sasa tunaomba kwa ajili ya msamaha, uwasamehe, uwatakase, uwe pamoja nao,
Mungu aliye kweli, Mungu aliye mtakatifu, takasa, osha, safisha,
uwajengee mawazo mpya, Mungu ya kukutafuta, Mungu ya kukutumikia, Mungu ya kukuogopa, Mungu Kunyenyekea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
safisha wana wako Bwana, osha wana wako Mungu aliye Yesu, Mungu Bwana,
Mungu okoa, Mungu okoa, Mungu okoa, Mungu samehe kwa jina la Yesu Kristo, ambao mioyo yote yu wazi mbele zako, unatambua, unaelewa, unajua, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tembea katika watu wako, peleleza kwa kila moyo wa kila mtu, peleleza katika moyo wa kila mtu na mipango na mategemeo ambao si lazima mbele zako, na kwa hiyo uwapatie moyo mpya, moyo ambao wa kushuka, moyo ambao wa kukutumainia katika jina la Yesu. Ya Yesu, ifanye kazi ndani ya watu wako Mungu. Saa hii ya kukumbuka kuteswa kwako, kudharauliwa kwako, ulinyenyekea Mungu kwa sababu okoe. Na leo ni mioyo mingi inahitaji kuokoka. Mtakatifu, tembea, sema na kila mmoja, zungumza na kila mmoja. Roho wako Mtakatifu anayopeleleza roho za wanadamu, anayopeleleza kila mmoja, anayoweka nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunaomba kwa ajili ya hawa wote ambao kupokea Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu ambao anabadilisha mwanadamu kukutumikia. Hakuna mtu ambao anaweza kukutumikia kwa kweli bila kubadilishwa, bila kuoshwa. Haleluya, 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 haleluya. Asante Baba, asante kwa neema hii, asante kwa neema hii ndani ya watu wako. Haleluya, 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 haleluya. Neema yako, mkono wako, malaika wa mbingu, jeshi la mbingu, tembea hapa, onyesha wale ambao wanajifanya eti wanajua, kumbe wamekandamizwa na mwovu Shetani, wamefungwa, wamefungwa. Baba fungua, Baba fungua. Siku ya leo iwe siku ya kufunguliwa, iwe siku ya kukombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji. Tembea katika mkutano, sema na watu wako, sema na mioyo, peleleza. E Mungu mtakatifu, asante Mungu kwa kuwa wewe ni pamoja na watu wako. Asante Mungu kwa ukombozi wako. Asante Mungu, utafungua wengi kwa siku ya leo. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, wana wako wanaokuhitaji. Hata vipaji vinaweza vikatumika kwa sababu Roho wako Mtakatifu ameingia na kutenda kazi yake jinsi anavyotaka. Tunakushukuru kwa yote ambao uyatendaye, na neema yako kubwa sisi wote tukiipokea kwa jina la Yesu. Amena, amena. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo ninapenda niseme kwa watu msikilize. Dhambi haihozi. Unasikia vizuri? Dhambi haikuwaki inaoza. Lakini ukitubu ndio inatoka. Dhambi ambayo mtu anaweza kaungame kwa kusema na Mungu ni dhambi ya mawazo, lakini kama umetenda jambo ni lazima uungame. Biblia inatuambia ungameni dhambi ninyi kwa nini? Kwa nini? Ni hapo ndio tutasamehewa. Kwa hiyo ni vizuri watu ambao wamejua kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya matatizo fulani ya kiroho waonane na viongozi wayatoe matatizo na Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningalitamani wagonjwa wote waje nao pia waombewe, kwa sababu tumeona baraka za Mungu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni wagonjwa tuwaombee.
Ajabu kuu kati damu ya Mwokozi.
Kuna nguvu,
Kuna nguvu,
Katika kupigwa kwako na mimi nilipona, kwa imani nilipona, na inahitaji Yesu uthibitishe. Ndio maana niko hapa, ninakemea kila maumivu, kila tishio lote, mapepo, mamlaka ya adui, chochote kile adui alipata mlango wa kupitia. Tangu sasa nimefunga mlango huo, ninakuita Yesu, utawale na unipe afya njema kwa jina lako lenye nguvu. Ninaomba na kuamini, na mimi ni mzima wa afya kwa jina la Yesu.
Asante.
Watumishi tuwaweke mkono, tuweke mkono na kanisa tuombe. Kanisa tupaze sauti, kanisa tupaze sauti, paza sauti, kanisa paza sauti, watumishi.
Haleluya. Kanisa msimame, kanisa msimame, kanisa msimame. Kanisa msimame, na utanyosha mkono, utanyosha mkono. Omba pamoja na watumishi, tufungulishe watoto hawa
Baba, tunakushukuru kwa sababu ulichukua udhaifu wetu Yesu Kristo pale msalabani.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe katika kupigwa kwako kila ugonjwa ulipona na mjakazi wako alipona imani.
Haleluya. Asante Yesu. Ndio Baba, ndio Mungu, ndio Mfalme, ndio Mtakatifu.
Baba, awe mzima, mtumishi wako pia kwa imani amekujia.
Tunaangushia chini mamlaka yote ya giza, tunaangushia chini kila mamlaka yote ya shetani, tunaangushia chini kila nguvu zote, mizimu, wachawi, kwa jina la Yesu, toka, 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 moto toka, moto toka, maumivu ya kichwa toka, maumivu ya mifupa toka, kila magonjwa yote toka, toka.
Ugonjwa huu unamsumbua uliuchukua msalabani Yesu. Katika kupigwa kwako Yesu, mjakazi wako alipona, na kwa imani amekuja achukue sehemu ya uponyaji Yesu ambao uliuleta. Tunaendelea kukuita Mfalme Yesu, tawala maisha ya kila mmoja.
Kiri kwamba Yesu ni Bwana. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka ibilisi, toka magonjwa, magonjwa ya mateso, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya jina la Yesu.
Wamekujia kwa imani, wamekujia kwa imani, na kwa imani Bwana unipe nguvu na afya njema. Hali hii ipate kutoweka tangu sasa.
Mizimu toka, wachawi toka, pepo ya kobra toka, pepo ya kiburi toka, pepo ya majini toka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tena ishara Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika kupigwa kwako Yesu, mama huyu alipona, na kwa imani amekujia achukue sehemu ya uponyaji wako.
Baba Mungu ishiye mahali pa kuinuka, tuko mahali hapa saa na dakika hii kuangamiza na kuharibu kila nguvu zote za giza, nguvu za mizimu, nguvu za wachawi, nguvu za magonjwa, nguvu za laana, pepo ya mauti, kila aina yote baya ya shetani, toka kwa jina la Yesu.
Tena ishara Baba, katika kupigwa kwako Yesu, mjakazi wako alipona, kwa imani amekujia achukue sehemu kila chochote kile adui amesababisha. Tangu sasa tunaita jina lako, mjakazi wako awe mzima, awe na nguvu na afya njema, awe na uponyaji uliotoka kwa Yesu na unaoendelea hata sasa kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awe mzima, awe na nguvu, awe na afya njema.
Magonjwa yote kuanza kichwa hadi miguu, funguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, mwili mzima, mwili mzima, kila mahali aliteseka tangu sasa. Baba uliyekufa msalabani, Baba ukatukomboa, komboa watoto wako, komboa mateso toka, mateso toka, mateso toka, nguvu za giza toka, mizimu toka, ondoka, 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 kila nguvu za ijenti zote toka kwa jina la Yesu.
Hali yoyote ile adui anamletea maishani, tumekataa kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila kusudi la giza, kila mamlaka ya wachawi tangu sasa na ivunjike kwa jina la Yesu.
Pepo ya mateso, pepo ya mauti toka kwa jina la Yesu.
Adui hautatishia tena, tumekataa kwa jina la Yesu.
Umenitesa muda mrefu sasa, bye bye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka magonjwa, toweka mateso, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, katika kupigwa kwako hayo magonjwa yalipona. Adui hauna nafasi tena katika afya zao, katika afya zao adui hauna uwezo.
Baba Mungu ishiye mahali pa kuinuka, saa na dakika hii Baba, namnyoshea mkono mtumishi wako, unamjua namjua, acha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mwili mzima, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu tumekataa, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Afya njema iendelee, afya njema iendelee. Hali yote ile ambayo imewakabili tangu sasa na ipate kushindwa.
Hey, fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu.
Adui hana nafasi yoyote ya mchochea ugonjwa.
Mwili mzima pokea uponyaji, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Yesu, chochea uponyaji, chochea nguvu, chochea afya njema katika jina la Yesu.
Kila vifungo vilivyofunga maisha yako vyote chini, funguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Maumivu yote yale, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, maumivu ya mguu, maumivu ya hali yote ya kisukari, sawazisha mwilini.
Ee Mfalme Jehova Mungu ishiye mahali pa kuinuka, tunainua mikono juu ya kanisa nzima, wale wamefungwa na shetani, wale wamefungwa na shetani, kwa jina la Yesu, pepo ya kobra toka, pepo ya majini toka, pepo ya mizimu toka, pepo maimona toka, pepo sherife toka, pepo ya mauti ondoka, pepo ya mateso ondoka, pepo ya mikosi na balaa ondoka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, chumvi sawazisha, mwendo wa maji na damu sawazisha, Bwana Yesu, maana wewe ni mponyaji, maana wewe ni mponyaji muweza wa yote. Hata magonjwa ya mifupa, shida mbalimbali, Bwana tunakuita, onekana msaada, onekana Bwana. Haleluya, asante Yesu, asante, unatosha na unaponya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, weka huru watoto wako kila mahali. Baba njoo, tembea, tembea ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu.
Tembea Bwana, guse watu wako, tembea Yesu, waponye wateule.
Baba okoa, Baba ponya, Baba waguse, gusa kila umoja, gusa kila umoja, gusa kila umoja, gusa kila umoja, kuanza miguu hadi kichwa, pokea uponyaji, kuanza mikono na miguu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu wa miguu, pokea ufungulivu, pokea muujiza wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
Tembea Bwana, sikia ushuhuda wa uponyaji, maana wewe ndiwe Yesu unayehubiri mahali hapa. Wewe ndiye ulichukua yote msalabani, wewe ndiye ulivunja yote pale msalabani, na wewe ndiye Pasaka wetu ambayo tunaisherehekea hapa. Onekana Bwana Yesu, onekana mfalme wa wafalme, tenda makuu na maajabu, ukajidhihirishe. Oh, haleluya! Asante Baba, asante Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante kwa kazi ya Golgotha, asante kwa uliyebeba msalabani, asante kwa ushindi.
Muujiza ukute mahali ulipo wewe uliye mbali, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa. Mizimu na miguu itoroke, pepo ya mateso
Asante Bwana wa mabwana, asante
Chake, fungua kila mahali watoto wako wamefungwa.
Leta moto kutoka mbinguni, moto, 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 fanya kitu kazi, dhihirishe Bwana tangu sasa, ondoka ndani yake, ondoka sasa ndani yake, sio makao yako, sio makao yako, sio makao yako, sio makao yako mahali hapa.
Baba, fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tembea, tembea mahali hapa, tembea, tembea mahali hapa, tembea, tembea mahali hapa, tembea, tembea mahali hapa, tembea, tembea Baba, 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 tembea, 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 tembea.
Ondoka, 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 tapika kabisa chochote kile kwa jina la Yesu. Ondoka maishani mwake, dhihirishe Bwana, dhihirisha Yesu, tenda makuu na maajabu, ufungue Baba tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, waliopima uchawi, magonjwa ya wachawi, aondoke, ondoka uchawi, ondoka kila vifungo vyote, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Funguliwa, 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 wekwa huru, wekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, awekwe huru, afunguliwe Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tapika kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza, pokea uponyaji kila mahali ulipo, wewe uliye mbali, wewe uliye karibu, pokea muujiza wa Yesu. Funguliwa miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la wenye dhambi.
Chochote kilichoingia na tangu sasa, ondoke kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, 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 machozi yake kuisha.
Baba, asante kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu. Moto, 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 moto. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mwili mzima, damu ya Yesu mwili mzima, damu ya Yesu. Moto, moto, moto.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwanza kichwa hadi miguu, kwanza kichwa hadi miguu. Pokea uponyaji, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Asante kwa kumweka huru mpendwa. Asante kwa kumweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante mfalme wa falme.
Asante. Ndiyo.
Haleluya, asante.
Haleluya.
Asante Yesu. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah, Yesu. Asante Yesu. Asante, unaweza Yesu. Unaweza. Unaweza.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Unaweza. Wewe ni mwenye nguvu.
Haleluya, daima, daima, daima.
Unatosha. Unatosha.
Milele na milele.
Unatosha.
Milele na milele.
Unatosha.
Asante Yesu. Haleluya. Asante Mungu kwa kumweka huru sasa na hata milele. Adui, mkono wa adui usipate tena nafasi ya kupenya. Baba, tunamwombea ulinzi na ukingo, na wote walio mahali hapa waliokuwa wameteseka wakifungwa, tunawaombea ulinzi na ukingo. Asante kwa kazi uliyoishaitenda, asante kwa uponyaji, asante vilivyokuwa vinatembea kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye kichwa, mgongo, tumbo, vyote vimetoweka. Sema amina. Yesu ameweza, Yesu ameponya. Umepona, umepokea uponyaji, usirudi nyuma tena. Mungu atubariki sisi sote. Amen. Amen. Duhaguruke dusenge Imana.
Tunamkaribisha Pastor Aronda afunge kanisa letu kwa maombi. Karibu.
Penye hakuna nani mameza, wakishatandika wanaweza kuweka viti tu hapo, anapiga kiti sasa na hakuna tatizo. Sio kama utandike tu.
Ndugu.
Sifiwe Yesu Kristo. Wewe umwokozi mzuri, hakuna aliye kama na wewe Bwana. Asante Yesu Kristo, maana umetupatia tena siku nzuri, siku ya kukusanyika kulisifu jina lako, kuitoa kumbukumbu ya lile neno lako lilolisema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Bwana wa mabwana, mfalme wetu wa ajabu, ulijitoa wewe kwa ajili yetu, mfalme wetu na Mungu wetu. Bwana, nasi tumeona ni vema tukusanyike tukiwa pamoja. Umetulinda katika njia ya Yesu Kristo, umelinda wametoka mbali na mbali, ukawaonekania hadi wakafika hapa salama. Bwana, tazama neno lako tulilolishwa, neno nzuri, neno la kufariji mioyo.